Katika viwanja hivi vya maonyesho ya fahari ya Zanzibar Dimani, ikiwa ni muktadha wa kuwainua wajasiriamali kiuchumi, benki ya CRDB na AIRPAY zimewataka kuhakikisha zinawafikia wajasiriamali wadogo na kuwaingiza katika mfumo wa AIRPAY.
Pewa miradi ya Inuka na uchumi wa Bluu. Hii miradi ni miwili na hususan mikubwa ndani ya Zanzibar, ikiwa inalenga kuwaona hawa wajasiriamali na jinsi ya
Jaza information zote zinazotakiwa kwenye simu au kwenye mtandao ambao ni through portal ya ZEA, alafu una apply for nani mkopo, na huo mkopo hauchukui muda mrefu. Unajua ukifanya kawaida inachukua muda.
Tamasha la fahari ya Zanzibar limefunguliwa rasmi katika viwanja vya maonyesho ya biashara Dimani na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, wenye lengo la kuwawezesha wajasiriamali na wafanyabiashara wenye mbinu za biashara na mikopo.
Lengo kuu la mpango huu ni kuwawezesha wananchi kiuchumi kuweza kujiajiri na kuzalisha ajira kwa wengine. Katika utekelezaji wa dhamira ya kuimarisha mazingira ya uwezeshaji wananchi kiuchumi nchini, serikali imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara za mijini na vijijini ili kurahisisha usafiri wa watu na bidhaa na kuweza kuyafikia masoko kwa urahisi kwa haraka. Kutekelezwa kwa miradi hiyo kumechangia kwa kiasi kikubwa kuwavutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi na hasa katika sekta ya utalii.
Salma Amor, FP Media.